Karibu tupeane yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ni sehemu pekee ambapo yapo mengi ya kimichezo. Hii ni Komba TV, endelea kutufuatilia, subscribe YouTube channel yetu ni Komba TV. Uko washa notification yako ili mwanafamilia, basi taarifa zetu uweze kuzipata kwa haraka zaidi. Leo ninakuletea taarifa njema kutoka Wekundu wa Msimbazi. Ewe mpenzi wetu na mdau wetu, nakuletea taarifa kubwa ambayo inamhusisha kiungo anaweza kutumika kama kiungo, anaweza kutumika kama winga. Namzungumzia Hassan Dilunga HD. Mara baada ya kukaa kwa nje kwa takribani mwaka mmoja hivi sasa amerejea tena kundini kujiunga na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kutoka majeraha. Unafahamu kwamba Hassan Dilunga ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa sana akiwa na Wekundu wa Msimbazi, akiwa amevalia jezi hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivi sasa taarifa njema ni kwamba leo hii ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake akijiandaa kwa msimu uliopita mara baada ya kukaa kwa nje kwa mwaka mmoja akiwa anaugulia maumivu baada ya kuvunjika mguu, akiwa anafanya mazoezi peke yake pale pale kwenye uwanja wa Mo Arena. Mtazamaji wetu na mpenzi wetu na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi, ni taarifa njema hiyo kwa mchezaji huyu kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili tuende kushuhudia ama tuendelee kushuhudia kile kipaji chake ambacho alimepewa na Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati Simba ikienda robo fainali baada ya kupita miaka 25, Hassan Dilunga alikuwa kwenye kikosi na chini ya kocha Patrick Aussems, mchezaji huyo basi alikuwa anamuita super sub, alikuwa anaingia kikosini na unaona impact yake. Amefanya makubwa sana akiwa na Wekundu wa Msimbazi, wameingia robo fainali mara tatu akiwepo, hii wanaitafuta mara ya nne, na Hassan Dilunga ameweza tena kurejeshwa kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu mengi kuhusiana na Hassan Dilunga. Unakumbuka goli lake ambalo alifanya mpaka leo hii, assist iliyotoka kwa Clatous Chota Chama, assist ya kisigino, wengi wanaikumbuka wakati akisaidia Simba kushiriki makundi dhidi ya timu kutokea pale nchini Zambia. Alifanya hivyo na akaenda tena Zambia dhidi ya Red Devils, akaweza tena kuwasaidia Simba ama kuhakikisha klabu yake inaweza kufikisha goli lile alilolifunga ambalo likawapa Simba kuvuka hatua ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, maana alikuwa kwenye hatua ya mtoano. Amefanya mengi mchezaji huyu ambaye alishawahi kucheza kwenye klabu ya Singida United, Mtibwa Sugar, Young Africans na huko pia alipita. Amecheza timu ya taifa na amefanya mengi makubwa. Hassan Dilunga HD, ni taarifa njema, amerejea kikosini. Wengi wanasema mwamba huyo hapo amerejea akiwa amejaa na tabasamu kubwa sana, akiwa anahitaji kuonesha kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Dondosha komenti yako hapo tuambie umepokeaje hilo kwa mchezaji Hassan Dilunga kurejea kwenye mazoezi ama kurejea kwenye timu yake Wekundu wa Msimbazi. Nini ambacho unaweza kudondosha komenti yako? Dondosha komenti yako hapa ndani ya Komba TV. Kumbuka Winga Tishio nilikuwa hapa na leo hii Winga Hassan Dilunga ameweza kurejea kwenye kikosi. Mpaka wakati mwingine.